Hebu nyanyua kidole chako juu namna hii.
Rosie, Miriam, Julia, come stay here with me.
Njooni kwanza hapa, msiondoke.
Isn't this a beautiful bouquet of flowers
Unaonaje maua haya mazuri haya?
that the Lord has given SOS?
Haya maua mazuri Mungu ameipa SOS.
Hallelujah. And we are also so happy to welcome Duncan Boas with us this festival.
Duncan Boaz, karibu pamoja nasi kwenye mkutano huu.
Hallelujah. And I want to thank all the fathers of the city.
Naomba niwashukuru baba zangu wote katika jiji.
Can everybody say Shikamo Baba?
Hebu kila mmoja wasalimie mababa zetu, semeni shikamoo baba.
There is a mama here too. Let's say Shikamo Mama.
Lakini kuna mama pia, semeni shikamoo mama.
They are answering Marahaba.
Wameshajibu marahaba.
So you are all blessed tonight.
Kwa hiyo kwa marahaba yao umebarikiwa jioni ya leo.
30 years ago, I came as a young missionary to Africa.
Miaka 30 iliyopita nilikuja kama missionary kijana Afrika.
I moved to Kenya and I had no loudspeakers.
Nilihamia Kenya na sikuwa na vyombo kama unavyoviona.
Nothing.
Sikuwa na chochote.
I was preaching under the tree.
Hey. Nilikuwa nahubiri chini ya mti, lakini nilikuwa naomba kila siku
But I was praying every day that God would bless the best message in the world.
ya kwamba Bwana ataibariki habari njema kubwa kuliko zote duniani,
That God would expand our territory.
ya kwamba Bwana atayaongeza malango yetu.
I was saying, why is Michael Jackson and Madonna having bigger equipments than Jesus?
Nilikuwa nashangaa kwa nini Michael Jackson na Madonna wana vyombo vikubwa kuliko Yesu.
And then one day God heard my prayers.
Siku moja yeye Mungu akasikia maombi yangu,
And he answered my prayers.
akayajibu maombi yangu, akatubariki
And he blessed us so that we could preach the gospel like this in Africa.
ili ya kwamba tuhubiri injili bila umaskini Afrika. Piga kelele Bwana wewe.
Tanzania,
Tanzania,
umelilia Tanzania
naomba niseme mmeililia Tanzania.
na Mungu amesikia na maombi yako.
Mpigie basi makofi bwana, ameongea Kiswahili kizuri eti.
Amelilia Tanzania na Mungu amesikia maombi yako.
Vigelegele!
Hallelujah.
Hallelujah.
Everybody, everybody lift up your finger.
Hebu nyanyua kidole chako kila mmoja namna hii.
Now I want everyone in this field to roar like a Serengeti lion.
Ninataka kila mmoja kwenye viwanja hivi, ninataka ungurume kama simba wa Serengeti.
This is how you do it.
Unafanya namna hii.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Now tell your neighbor, the devil is in trouble.
Sasa mwambie jirani yako, mwambie jirani yako shetani yuko matatani.
Now put up your finger to your neighbor and tell your neighbor, ay, ay, ay.
Nyanyua kidole kimoja muonyeshe jirani yako. Mwambie jirani yako, ay, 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 ay.
Ay, ay, ay.
Ay, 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 ay.
Tell your neighbor the devil is in trouble tonight.
Mwambie jirani yako shetani yuko matatani jioni ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now take your finger, put it in your mouth,
Nyanyua kidole hicho juu kabisa. Hebu kiweke mdomoni kidogo.
and now tell your neighbor you are hot for Jesus.
Mwambie jirani yako unachoma moto wa Yesu wewe.
You are hot for Jesus.
Mwambie unachoma moto wa Yesu.
Tell your neighbor you are hot for Jesus.
Mwambie jirani yako unachoma moto wa Yesu.
Are you ready?
Weka tena, weka tena, weka tena.
Kila moja, kila moja.
Kidole chako namna hii.
Tell your neighbor you are hot for Jesus tonight.
Mwambie jirani yako unachoma moto wa Yesu wewe.
Everybody is loved by Jesus here tonight.
Naomba nitangaze kila mmoja anapendwa na Yesu jioni ya leo.
Everyone that came into this field is loved by Jesus.
Kila mmoja aliyeko viwanja hivi anapendwa na Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am ready to preach the gospel.
Niko tayari kuhubiri habari njema za Yesu.
Are you ready for me to preach the gospel?
Je, uko tayari nihubiri habari njema za Yesu?
How many of you are ready?
Wangapi wako tayari? Nione mikono yako juu.
I said, how many of you are ready?
Naomba nione mikono ya walio tayari.
Piga vigelegele.
Can you shout before God?
When I preach tonight, there's going to be waves of Gospel power
Ninapohubiri jioni ya leo, Ninapohubiri kutakuwa na mawimbi ya nguvu ya Injili yanatembea kwenye kundi hili lote,
going out in the crowd. And you will be healed when I preach.
na ninatangaza utapona nikiwa nahubiri.
Yesu yuko hapa leo.
Jesus is here today.
Yesu yuko hapa leo.
Natangaza Jesus is here today.
So my message tonight
Kwa hiyo jioni ya leo ujumbe wangu
is called The Miracle is in the Movement.
unasema muujiza unatembea, upo katika mwendo.
Can everybody say that?
Hebu niombe kila mmoja aseme neno hilo.
Moja, mbili, tatu. I can't hear you.
Siwasikii.
Okay? Moja, mbili, tatu.
1, 2, 3.
Amen. How many of you want this Musungu to teach you a dance?
Hivi ni wangapi mngependa huyu mzungu awafundishe kucheza?
You want this Musungu to teach you a dance?
Mnataka huyu mzungu awafundishe kucheza, si ndio?
You know, it might be difficult for you because our dances are a little bit different.
Unajua aina yetu ya ngoma iko tofauti na ya kwenu, kwa hiyo inaweza kuwa kidogo ngumu.
How many of you are ready to try?
Wangapi mko tayari kujaribu aina yangu ya muziki?
Tonight I'm going to teach you the donkey dance.
Jioni ya leo nitawafundisheni mchezo wa punda, si ndio?
Okay? Wapunda.
Mchezo wa punda.
There was a donkey that fell into a deep hole.
Palikuwa na punda. Huyu punda alianguka kwenye shimo refu,
And his master couldn't get him out.
alafu bosi wake akashindwa kumtoa.
He was deep down.
Ilikuwa yuko chini sana.
So he thought, I'm trying ropes, I'm trying everything, I can't get the donkey out.
Akajaribisha kamba, akajaribisha ngazi, ikashindikana kumtoa.
So he said to himself, I better bury the poor animal in the hole.
Akajiambia, isiwe tabu we punda na kuzika ndani ya udongo huko.
So he took a shovel and he threw down sand and dirt and stones on top of the donkey.
Kwa hiyo akachukua koleo, akaanza kurusha maudongo, machangarawe na matope kwa yule punda azikwe.
Every time it landed on the donkey,
Kila wakati ule udongo ulipodondoka juu ya mgongo wa tembo, wa punda, punda akatikisa kitu namna hii.
the donkey shook it off. Can everybody shake it off?
Hebu tikisa kidogo namna hii mabega yako.
Shake it off. Shake it.
Tikisa mwanangu namna hii.
And he trampled it under his feet.
Alafu ukitikisa unacheza kidogo namna hii, unakanyaga juu ya udongo wenyewe huo. Yaani ukitikisika unakutoka afu na ukanyagia kwa chini.
And you're not doing well. Come on.
Unaicheki style yenyewe hiyo.
That's called a donkey dance.
Hiyo ndio inaitwa mchezo wa punda.
So the master tried to bury the donkey, shuffled down sand and dirt.
Kwa hiyo huyu bosi akajaribu kumzika punda, akawa anarusha chini udongo na matope, lakini huyo punda anatikisa, alafu anakanyaga kwa miguu yake.
But the donkey shook it off and trampled it under his feet. And what was meant to bury him
Yaliyokusudiwa kumzika yakamuinua juu.
elevated him. And after 6 hours,
Baada ya masaa 6
the donkey danced out of the hole.
yule punda akanyanyuka toka shimoni. Mwanangu anacheza tangu,
Still shaking, still dancing.
anacheza namna hiyo.
And I'm here to tell Dar es Salaam tonight.
Jioni ya leo niko hapa niongee na Dar es Salaam.
Can you wave at me?
Kama unanisikia weka mikono miwili juu namna hii.
If the devil has got you in a hole,
Kama shetani amekuweka ndani ya shimo wewe,
what are you going to do in that hole?
utafanya nini ndani ya shimo hilo wewe?
You're going to shake.
Mwanangu, tikisa huo udongo, alafu cheza namna hii.
You are going to dance. And when you shake and you dance, what was meant to bury you will elevate you.
Unatikisika unacheza, unatikisika unacheza. Yaliyokusudiwa ya kuzike hayatakuzika, yanakuinua juu wewe.
Can you say hallelujah?
Piga sema haleluya.
The miracle is in the move.
Naomba niseme muujiza uko kwenye mwendo.
Everybody shout, the miracle is in the move.
Piga kelele, sema muujiza uko kwenye mwendo.
All right, listen.
Nisikilize.
If your ex-girlfriend
Kama yule shosti yako wa zamani,
is gossiping about you all over town,
yule girlfriend yako wa zamani anakusema sema mtaani, mwanangu tikisa tu maneno yake, kanyaga udongo wake chini.
shake it off. Trample it under your feet. If your boss is talking to every other bosses in town, don't give that guy a job.
Kila, kama bosi wako anawaambia mabosi wengine wasikuajiri kila mahali, unafanyaje?
What do you do? Shake it off.
Chukua maneno yake yatikise namna hii, kanyaga kwa miguu yako.
Trample it under your feet. Keep on dancing in the hole.
Endelea kucheza ndani ya shimo.
I've come to tell you that when you move, move for Jesus.
Kuja niongee na wewe. Ikiwa utatembea, hebu tembea kuelekea kwa Yesu.
Okay? Tembea kwa Yesu.
Tembea kwa Yesu, sema tembea kwa imani.
Tembea kwa imani. You will get out of the hole.
Nasema utatoka ndani ya shimo.
Everybody shout yes.
Kila mmoja piga kelele, sema ndio. Haleluya.
I am here to tell everyone about Jesus tonight.
Niko hapa niongee na kila mmoja kuhusu Yesu.
How many of you are excited about Jesus?
Kama unasisimka kusikia habari za Yesu, weka mikono miwili juu namna hii nikuone.
The Muslims respect him like a prophet.
Aha, Waislamu wanamheshimu kama mtume.
And the Christians say he is the savior of the world.
Wakristo wanamtambua kama mwokozi wa ulimwengu.
Amen.
Amen.
And tonight, I have come to tell you, Jesus can save you.
Na jioni ya leo nimekuja niongee na wewe. Yesu anaweza akakuokoa.
If man has put you in a hole, if the devil has put you in a hole, if you are in the hole of sickness right now,
Ikiwa mwanadamu amekuzamisha shimoni, ikiwa mapepo yamekuzamisha shimoni, kama uko ndani ya shimo la magonjwa,
you are going to move in the name of Jesus.
natangaza unainuka leo kwa jina la Yesu.
Tembea katika jina la Yesu.
Na utembea kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Mark's gospel,
Kwenye Injili ya Marko tunakutana na Yesu.
we meet with Jesus. I'm going to read from the Bible now.
Ninaenda kusoma toka kwenye Biblia sasa.
How many of you are ready?
Wangapi wako tayari?
When I start to read those words, everything is possible in this place.
Nikianza kusoma hayo maneno, hey, mambo yote yanawezekana jioni ya leo.
Everything is possible.
Nasema yote yanawezekana.
The blind can see tonight.
Natangaza vipofu wataona jioni ya leo.
The deaf ear can pop open tonight.
Viziwi watasikia jioni ya leo.
The mute's tongue can be loosened tonight.
Mabubu ndimi zao zinaongea jioni ya leo.
Your tumors can disappear tonight.
Natangaza uvimbe wako utayayuka kama Blue Band kwenye uji jioni ya leo.
Say hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
There are miracles in this ground tonight
Iko miujiza kwenye viwanja vya Kibonde Maji jioni ya leo.
for each and every one that wants to hear the gospel.
Kila atakayesikia habari njema za Yesu.
When Jesus came to this earth,
Yesu alipokuja duniani, yeye alikuwa mtenda miujiza.
he was a miracle worker. How many of you know?
Kama unaelewa hiyo, weka mikono yako namna hii.
He walked on the water.
Alitembea juu ya maji, alituliza upepo dharuba, aligeuza maji kuwa divai.
He talked to the storm. He turned water into wine. Are you here tonight?
Kama unanielewa, weka mikono, weka juu.
When Jesus was here, he raised the dead.
Yesu alipokoma, alifufua waliokufa,
He preached the gospel to the poor.
alihubiri habari njema za Injili kwa wamaskini.
I've come to tell every street boy you will become a gentleman.
Nimekuja niongee na wewe chokora, unakuwa mheshimiwa jioni ya leo.
I've come to tell every prostitute
Nimekuja niongee na wewe kahaba,
you can become a fine lady.
unakwenda kufanyika mwanamwali tena.
God will make you a virgin again.
Ninatangaza unafanya mwanamwali tena.
Say hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Jesus is here tonight through his Holy Spirit.
Yesu yuko hapa jioni ya leo ili abadilishe historia yako.
And when Jesus was moving about 2,000 years ago in Israel,
Yesu alipotembea miaka zaidi ya 2000 iliyopita kule Israeli,
we'll read like this in Mark's Gospel chapter 3.
tunasoma namna hii kwenye Injili ya Marko sura ya 3.
Sikiliza katika jina la Yesu.
Now listen in the name of Jesus.
Sawa?
Okay.
We read. Another time we read from the first verse.
Tunasoma kwenye mstari wa kwanza.
Mark's Gospel chapter 3.
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
Another time Jesus went into the synagogue,
Akaingia tena katika sinagogi,
and a man with a shriveled hand was there.
na palikuwa huko na mtu mwenye mkono uliopooza.
And so some of them were looking for a reason to accuse Jesus.
Wakamvizia ili kuona kama siku ya Sabato atamponya ili wamshtaki.
So they watched closely if Jesus was going to heal him on the Sabbath.
Kwa hiyo wakamsogelea ili waone kama atamponya siku ya Sabato.
But Jesus said to the man with the shriveled hand,
Yesu akaongea na yule mtu aliyekuwa na mkono uliopooza, simama hapa, niangalie, niangalie.
stand here, face me, stand here. And then he said to the people, which is lawful on the Sabbath?
Akawaambia watu, hivi ni jambo gani lililo jema siku ya Sabato?
To do good or to do evil?
Kutenda mema au kutenda mabaya?
To save life or to kill?
Kuokoa maisha au kuua?
But they remained silent.
Wakanyamaza kimya.
And he looked around at them in anger and deeply distressed,
Wakamtazama wakiwa wamechanganyikiwa,
because their hearts were stubborn.
maana mioyo yao ilifadhaika.
But then he said to the man, stretch out your hand.
Yesu akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako mara.
And when he began to stretch it out, he was immediately healed in his hand.
Alipoanza kunyoosha mkono, akaponywa mara moja mkono wake.
When did the miracle happen?
Unajua ni wakati gani muujiza ulitokea?
When the man tried to do what he could not do.
Ni pale alipoanza kutembeza mkono, kitu alichokuwa hajawahi kufanya.
Where is the miracle power?
Nguvu ya muujiza iko wapi?
In the stretching of the hand.
Iko kwenye mwendo, kwenye kutembeza mkono.
Can everybody Wave with me.
Kila mmoja niweke mkono wako juu namna hii.
When Jesus tells you something
Yesu akikwambia jambo
and it is impossible,
na jambo hilo unaona haliwezekani.
when you try to do what he tells you to do,
Aha. Ukijaribu kufanya ambacho ulikuwa huwezi kufanya,
the miracle power is released.
natangaza nguvu ya muujiza inaachiliwa saa hiyo.
Are you hearing me tonight?
Kama unanisikia, weka mikono juu namna hii.
Jesus often tells us to do something we cannot do.
Naomba nikwambie, Yesu hawezi kutuambia kufanya ambacho hatuwezi kufanya.
But when we try to do it, the power is there.
Na tunapojaribu, maana yake nguvu ya kufanya ipo.
Tonight, someone that is in a wheelchair will try to walk, and when they try to walk, it will work.
Natangaza wewe uliyekaa kwenye kiti cha magurudumu na uliyekuja mlemavu utaanza kutembea, na ukijaribu itatokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Tonight, someone that is not able to speak will try to speak,
Ninatangaza wewe usiyeweza kuongea, ukijaribu kuongea
and the voice will come.
sauti itatokea tayari.
Can you say amen?
Piga kelele, sema amen.
The miracle is in the movement.
Muujiza uko kwenye mwendo.
Everything is possible here tonight.
Mambo yote yanawezekana leo mahali hapa.
I am not the star of this event.
Mimi sio star, mimi sio nyota wa jambo hili.
Rosie, Miriam, Julia are not the stars.
Naomba nitangaze Rose, Miriam na Julius sio mastaa wa jukwaa hili.
We came to tell you about the miracle worker.
Tumemleta mtenda miujiza.
We came to tell you about Jesus.
Tumekuja kueleza habari za Yesu.
We came to tell you about the Savior of the world.
Tumekuja kueleza habari za Mwokozi wa ulimwengu.
He was nailed to the cross
Yeye aliwekwa msalabani na yeye akabeba dhambi zetu, ili ya kwamba ingekuwa tufe dhambini, tuishi sasa katika haki.
and he bore our sins so that we could die to sin and live for righteousness. And through his wounds, you and me
Na kwa kupigwa kwake natangaza wewe na mimi,
have been healed.
piga kelele, sema nimepona.
2,000 years ago, when Jesus was nailed to the cross, he shouted, Imekwisha!
Zaidi ya miaka 2000 iliyopita Yesu alipowekwa msalabani alipiga kelele. Piga kelele, sema imekwisha.
And when Jesus shouted,
Yesu alipopiga kelele ilikwisha mara moja.
it was done. Hallelujah.
Haleluya.
Everything is possible here tonight.
Natangaza yote yanawezekana jioni ya leo mahali hapa.
If you came here crippled tonight, you will walk out of this ground tonight.
Kama umekuja ni mlemavu jioni ya leo, utatembea hapa ukiondoka jioni ya leo uwanjani.
If you came in here blind tonight, before I stop preaching, you will see me.
Kama ulikuja ni kipofu leo, kabla sijamaliza kuhubiri utaniona sura yangu hapa juu jukwani.
Makofi kwa Yesu.
Pe Yesu kelele na makofi.
Piga vigelegele.
Ongeza vigelegele kwa Yesu.
Another time, Jesus was walking between Galilee and Samaria.
Mara nyingine Yesu alikuwa anatembea kati ya Galilaya na Samaria.
Luke's Gospel chapter 17 tells us.
Kwenye sura ya 17 ya kitabu cha Luka Injili.
And as he was going into a village, 10 men who had leprosy
Alipokuwa anapita kule kijijini, palikuwa na wanaume 10 waliokuwa ni wakoma, wakasimama kwa mbali.
stood at a distance. Can you see we have Jesus here?
Tuna Yesu yuko hapa.
Come over here.
Yesu njoo hapa bwana.
So Jesus is standing outside the village, and 10 men with leprosy are approaching.
Yesu amesimama pembeni ya kijiji na wakoma 10 wanatembea.
Can you see them?
Hebu angalia wakoma hao.
Look at these people.
Hebu angalia jamaa walivyoteseka hao.
Leprosy was a skin disease.
Naomba niwaambie hii ilikuwa ni tabu ya ngozi.
Stop right here.
Simameni hapo nyewe wakoma.
And they were rotting away.
Na walikuwa wananuka hawa, wana vidonda kila mahali.
And they were not allowed to be with the people
Hawakuruhusiwa kukaa karibu na watu,
because the sickness was so contagious.
maana madonda yao yalikuwa ni najis,
One touch and it would jump over to someone else.
lakini pia yalikuwa yanaambukiza, ukigusa unapata.
They had to be in quarantine.
Ilikuwa lazima wawekwe karantini, waliwekwa mbali.
They were kept away. And they shouted to Jesus from a distance.
Aha, wakampigia kelele Yesu kwa mbali, E Bwana, e Mwalimu, we mponyaji.
Hey, Master! Hey, Rabbi! Hey, healer! Jesus was already famous.
Yesu tayari alishakuwa mashuhuri,
He performed the miracles everywhere he went.
alishatenda miujiza kila alikoenda.
And they shouted, have pity on us.
Wakasema turehemu,
We Which means heal us.
Maana yake tuponye.
Bring us out of our isolation.
Hebu tutoe kwenye karantini yetu.
And then Jesus said a very strange thing.
Yesu akaongea jambo la ajabu kweli.
He said, go show yourselves to the priest.
Akaambia vile vile na ukoma wenu nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
They looked at one another, started to talk to one another.
Wakaangaliana, wakaanza kuongea.
They said, according to the Mosaic law,
Sasa kwa mujibu wa sheria ya Musa,
you go to the priest when the leprosy is gone.
unajitokeza kwa mchungaji wakati ukiwa umepona, na unaenda kwa kuhani,
And you show yourself to the priest, and he declares you clean.
na yeye ndio anatangaza juu ya uponyaji wako.
And he tells you after a ceremony that you can go back to your family.
Kisha baada ya sherehe ndio anakuruhusu uende kwenye familia yako.
But they were all sick.
Sasa bado ni wakoma,
One had only one leg.
kila mwingine ana mguu mmoja,
One could not use his hand anymore.
mwingine mkono, mwingine ni kigutu.
And they said, what are we going to show the priest?
Tunaenda kwa kuhani kujionyesha nini?
What are we going to say?
Tunaenda kusemaje?
Jesus said, go show yourselves to the priest.
Yesu akasema, nendeni mkajionyesha kama kuhani.
Jesus often tells us to do things before we can do them.
Naomba niwaambie, Yesu huwa anatangaza tufanye mambo ambayo tulikuwa hatuwezi kufanya.
Faith is believing before it happens.
Natangaza imani ni kuamini ambayo bado hayajatokea.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono miwili juu namna hii.
Faith is believing in Jesus before I see the results.
Natangaza imani ni kumwamini Yesu. Kabla sijaona matokeo, piga kelele, sema haleluya.
Shout hallelujah. Shout hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Jesus is here for everyone tonight.
Natangaza Yesu yuko hapo kwa kila mmoja jioni ya leo.
And they said, before we go to the priest, according to the Mosaic law, we have to wash ourselves.
Wakaanza kuambiana kabla tujaenda, kwa mujibu wa sheria ya Musa, tukaoge kwanza,
We have to take on new clothes.
tukabadilishe nguo, tufanye mambo yote haya,
We have to do all these things. And then we have to go to the priest with a sacrifice.
alafu sasa ndio twende kwa kuhani na sadaka.
They did all these things, still being sick.
Wakayafanya yote hayo, lakini bado ni wakoma Bwana.
They did these things in faith.
Walifanya hayo mambo kwa imani,
They made their preparations in faith,
wakafanya maandalizi kwa imani.
still being sick.
Hey, bado ni wakoma.
Then they set out towards the temple.
Kisha wakaenda nje ya hekalu, wakaanza kutembea kuelekea kwenye hekalu wakiwa wanachechemea, wana mateso.
They started walking towards the temple, limping, tormented. But when they did, something started to happen to the bodies.
Walipoanza kutembea, jambo likaanza kutokea.
A leg started to heal.
Mguu ukaanza kupona,
An arm started to heal.
mdomo ukanyooka, mkono ukapona, jicho likaona.
An eye started to heal. And all of a sudden, they walked into their miracle.
Ulemavu ukaisha ghafla. Kila mmoja akawa amepokea uponyaji.
They walked into the miraculous.
Wakaanza kutembea ndani ya miujiza, wakatembea kwenye nguvu za Bwana.
They walked into the power of God. Dar es Salaam!
Wa Dar es Salaam, listen to me.
Sikiliza! You are going to hear today.
Ninatangaza utasikia leo, hautausubiria muujiza wako,
You will not wait for your miracle. You will move into your miracle.
utaingia kwenye muujiza wako, hautakaa chini.
You will not sit down. You will take your miracle because Jesus has prepared it for you.
Natangaza utachukua muujiza wako, maana Yesu ameuandaa. Wanaume, piga miluzi na kelele.
Hallelujah. They were all healed.
Haleluya! Wote wamepona.
Talking about tonight.
Ninaongea nini jioni ya leo?
Well, I don't want you to miss a thing.
Ninataka usipoteze jambo.
How many of you know how to swim?
Wangapi mnajua kuogelea?
Everyone that knows how to swim, lift their hands.
Kama unajua kuogelea, weka mikono miwili juu nikuone namna hii.
Look at this, look at this. How many of you don't know how to swim?
Aha, cheki mwanangu. Aya, wangapi hamjui kabisa kuogelea? Ukidondoka haujui kuogelea, ukidondoka kaa jiwe.
Lift up your hand. Because I'm going to teach you how to swim tonight.
Nataka niwafundisheni jinsi ya kuogelea jioni ya leo.
So if you listen carefully, you will learn.
Ukisikiliza kwa makini utajifunza.
When you get in the water,
Ukidondoka ndani ya maji,
you cannot just go with arms and legs all direction.
usianze kuparaganyika kama sato, miguu yote inaenda kulia na utazama kaa jiwe.
You are going to sink. The first thing you learn is you have to trust this element of water.
Jambo la kwanza unalojifunza, lazima uyaamini haya maji.
You have to relax in the water.
Lazima utulie ndani ya maji.
You must believe the water can carry you.
Lazima uamini maji yanaweza yakakubeba.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, mikono miwili weka juu namna hii.
The first lesson of swimming is to relax in the water.
Somo la kwanza la kuogelea ni kuyaamini maji.
Believe that the water can carry me.
Yaamini maji yanaweza yakakubeba.
And then you have to, with very calm, steady movements, move forward.
Alafu kisha tulia namna hiyo, Weka mikono na miguu isafiri namna hii.
And when you do, you will float on top of that element called water.
Unapofanya hivyo, utaelea juu kabisa ya hicho kitu kinaitwa maji.
And I'm here to tell you tonight,
Niko hapa niongea na wewe jioni ya leo.
Ephesians 2:8, Apostle Paul says that we have been saved by grace through faith.
Kitabu cha Efeso 2:8. Mtume Paulo anasema sisi tumeokolewa kwa njia ya imani katika Yesu Kristo.
And the grace of God is big as the Indian Ocean.
Na hiyo neema ya Yesu ni kubwa kuliko bahari ya Hindi yote unayoiona.
And when you get into the grace of God,
Na ukishaanguka kwenye neema ya Bwana,
you have to move forward.
unatembea kwenda mbele,
You have to go in faith.
unatembea kwa imani.
Are you hearing me?
Kama unanisikia piga kelele.
Tembea kwa imani
Tembea kwa imani katika neema ya Yesu, na hapo utaogelea.
in that grace, and you will swim. Can everybody wave at me?
Unayenisikia weka mikono miwili juu namna hii.
Tonight you will swim.
Natangaza leo utaogelea.
Katika jina la Yesu, everyone will swim.
In the name of Jesus, leo utaogelea.
You will swim into the grace ocean of God.
Leo utaogelea kwenye neema ya bahari ya Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Dar es Salaam, God loves you.
Naomba nitangaze Dar es Salaam, Mungu anawapenda.
God is for you.
Mungu yuko kwa ajili yenu.
God is here.
Mungu yuko hapa.
His Spirit is here.
Roho wake yuko hapa.
And when Jesus shouted on the cross,
Na Yesu alipiga kelele msalabani.
Imekwisha,
Piga kelele, sema imekwisha.
grace was released.
Maana yake neema iliachiliwa.
Faith was released.
Imani iliachiliwa.
Say amen.
Piga kelele, sema amen.
Everything is possible here tonight.
Yote yanawezekana jioni ya leo.
I feel the second wave right now.
Ninalisikia wimbi la pili tayari.
There is a wave of healing touching you.
Nalisikia wimbi la uponyaji linawagusa tayari.
Many of you are being healed now when I preach.
Ninatangaza wengi mnaponywa tayari ninapohubiri.
You don't need to wait until I've finished.
Na wala usisubiri mpaka nimalize kuhubiri.
You can jump into the grace ocean now.
Naomba uanze kuutembelea sasa ile bahari ya neema yako.
You can start to move in grace now.
Anza kutembea ndani ya neema tayari.
And Jesus is going to catch you.
Na Yesu anakukamata ukiwa ndani ya neema hiyo.
Say hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Miracles are in the crowd now.
Natangaza miujiza imetembea katikati ya watu tayari.
Everybody wave at me.
Kama unasikia sauti yangu mpaka kule juu kabisa, weka mikono namna hii.
When I come to Tanzania, I always appreciate when they offer me chai.
Ninapokuja Tanzania, mara zote huwa ninafurahia sana wakinipa chai.
I think chai is the national drink of Tanzania.
Nadhani chai ni kinywaji cha taifa la Tanzania.
How many of you like a good cup of chai?
Ikiwa kana kamchai chai.
If we are going to make water for chai,
Ikiwa unataka utengeneze maji ya chai,
and we got 4 stoves in our kitchen,
alafu una majiko manne kule ndani jikoni kwako.
I want you to see this.
Naomba uangalie majiko.
If we have 4 stoves,
Una jiko moja lenye sahani nne.
3 are cold and black,
Alafu hayo matatu yako kimya, baridi kabisa.
but one has been heated up.
Lakini moja limekolezwa moto.
Which one are we going to use to boil our water for tea?
Utabandika sufuria la chai kwenye jiko lipi, male matatu au moja la moto?
Let me see. Which one are we going to use?
Piga kelele. Piga kelele, lipi hilo?
We are going to use the red hot.
Tutaweka kwenye la moto, si ndio?
We are not going to use the cold ones.
Hatuwezi kuyatumia ya baridi.
If you want to be used by Jesus,
Ikiwa unataka utumiwe na Yesu,
if you want to have a miracle in your life tonight,
ikiwa unataka upokee miujiza jioni ya leo, lazima uwe na shauku, lazima uwe tayari.
you have to be eager. You have to be ready. You cannot hesitate.
Naomba nikwambie, wala uhitaji kusita.
You have to stand up in faith.
Lazima usimame kwa imani, lazima utembee kwenda kwa Yesu, lazima uwe jiko la moto kwa Yesu.
You have to move to Jesus. You got to be red hot for Jesus. Can everybody shout?
Wewe unayesikia, piga kelele,
I am hot, I am hot, I am hot.
sema nina moto, nina moto, nina moto.
Nina moto, nina moto, nina moto.
Sema tena, nina moto, nina moto, nina moto.
If you are hot for Jesus, Jesus will come to your life.
Ikiwa wewe ni wa moto kwa ajili ya Yesu, Yesu atakuja kwenye jiko la moto.
If you are ready for Jesus,
Ikiwa uko tayari kwa ajili ya Yesu, haleluya!
hallelujah. How many of you are ready?
Walio tayari weka mikono miwili juu namna hii.
Jesus is here tonight. And the power of Jesus is everywhere here tonight.
Ninatangaza Yesu yuko hapa leo, na nguvu za Yesu ziko kila mahali.
Tonight, we are going to build a bridge together.
Jioni ya leo tunaenda kujenga daraja pamoja.
Are you hearing me?
Unaisikia? Niambie ndio.
Right here in Magala, Mabagala,
Sasa Mbagala, Hapa hapa Mbagala
We are going to build a bridge of faith.
tunaenda kujenga daraja la imani.
How many of you are ready for that bridge?
Walio tayari nione mikono yenu juu namna hii.
You see, if one believes, it can move mountains.
Ikiwa imani ya moja inaweza ikahamisha milima, ikiwa wengi wataamini itabadilisha taifa.
But if many believes, it can change a nation. Hallelujah. I said if one believes, it can move a mountain.
Haleluya! Ikiwa mmoja ataamini, milima Kilimanjaro na mingine inahama, lakini tukiamini wote tutabadilisha taifa.
If everyone believes, we can change a nation. Hallelujah.
Haleluya!
We are going to build a bridge of faith.
Tunaenda kujenga daraja la imani.
Every one of you is a plank.
Naomba niwaambie kila mmoja wenu ni kifaa cha kazi.
Someone is a piece of a rope.
Mwingine wewe ni kipande cha kamba.
And we are going to build a bridge.
Tunaenda kujenga daraja.
And we are going to build it all the way to God's miracle zone.
Tunaenda kujenga ili tuelekee kwenye ishara na miujiza ya Mungu.
We are going to walk into the miraculous tonight.
Alafu tunatembea kwenda kwenye ishara na miujiza leo.
And every one of us is a plank.
Na kila mmoja wetu ni kifaa cha kazi.
And all of the thousands of people
Na sisi maelfu yote ya watu
is forming that bridge we are building right here.
ni mtengenezaji wa jukwaa wa daraja tunalolitengeneza.
And you will be start walking on this corporate faith.
Na kisha utaanza kutembea kwa imani ya pamoja.
And you will walk from death to life.
Ayayaya, utatembea toka mautini kwenda uzimani.
From sickness to health.
Utayaacha magonjwa kwenda kwenye afya.
From poverty to prosperity.
Kutoka kwenye umasikini kwenda kwenye utajiri. Kelele ziko wapi?
Hallelujah. You are going to walk from despair to happiness.
Natangaza utatembea. Utaondoka kwenye kukata tamaa kuingia kwenye furaha.
You are going to walk.
Utatembea.
You are going to shake.
Ayayaya, utatikisa udongo.
You are going to dance.
Utacheza.
And you will be elevated.
Na kisha utainuliwa juu. Wako wapi wanaume wapige kelele?
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus is here tonight.
Natangaza Yesu yuko hapa leo.
For 30 years, I've preached the gospel of Jesus Christ.
Kwa zaidi ya miaka 30 nimezihubiri habari za Yesu Kristo.
And everywhere I go, the demon possessed are being free.
Kila nilikoenda, hey, mapepo yaliwaacha watu wakawa huru.
Everywhere I go, blind see and cripples walk.
Kila nilikoenda, vipofu waliona, viwete walitembea.
And there's no difference with Dar es Salaam.
Na naomba niwaambie hakuna tofauti. Ninyi watu wa Dar es Salaam,
I didn't come with a dead religious leader.
naomba niwaambie sijaja na habari za kiongozi aliyekufa wa dini.
I came with a resurrected Savior.
Nimekuja na habari za Yesu aliyefufuka.
I did not come with a dead religion.
Naomba niwaambie sijaja na dini iliyokufa.
I came with Jesus Christ, who bled for you, gave his life for you, whom they nailed to the cross, who they buried in the stony grave.
Nimekuja na Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Yeye aliyekufa kwa ajili yako. Yeye aliyepigwa msalabani, aliyewekwa kwenye kaburi la mawe, lakini siku ya tatu alifufuka.
But on the third day, he came out. He was alive.
Yeye alikuwa hai, alitembea.
He was walking. Jesus is here tonight.
Natangaza Yesu yuko hapa leo.
Shout hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Everything is possible here tonight.
Yote yanawezekana jioni ya leo, na Roho Mtakatifu yuko hapa leo.
His Holy Spirit is in this place. I'm telling all my Muslim friends, I'm telling all my atheist friends, you have come to a miracle ground.
Anazungumza na Waislamu rafiki zangu, anaongea na wasio na dini na Mungu wote. Umekuja kwenye uwanja wa Kibonde Maji, ni uwanja wa miujiza.
You have come to a ground where Jesus is active.
Umetembelea mahali Yesu aliko hai.
And Jesus died for Muslims.
Nasema Yesu alikufa kwa ajili ya Waislamu.
And Jesus died for Hindus.
Yesu aliwafia Wahindu.
And Jesus died for Buddhists.
Yesu aliwafia Wabuddha.
And Jesus died for everyone in this world.
Yesu alimfia kila mmoja duniani.
And when he came out of the grave, he defeated death.
Aliponyanyuka toka kwa wafu, alishinda mauti, alishinda mapepo, alishinda magonjwa.
He defeated demons. He defeated sickness. Imekwisha!
Piga kelele sema,
Imekwisha!
piga kelele sema.
I want every devil to hear me tonight.
Nataka kila mapepo yanisikie jioni ya leo.
Your time is up.
Naomba nikwambie muda wako umeisha.
The victim you are possessing
Ushindi ulioushikilia.
will not be a drunkard anymore after this festival.
Hakuna walevi tena baada ya mkutano huu.
The victim you are possessing
Naomba nikwambie hao waathirika uliowashika
is not going to be a thief after this festival.
hatakuwa mwizi tena baada ya mkutano huu.
Jesus is here to save.
Natangaza Yesu yuko hapa ili aokoe.
Say hallelujah.
Piga kelele sema haleluya.
I went up very poor.
Mimi nimekuwa nikiwa bonge ya maskini.
I moved I had 22 addresses before I turned 18.
Nilikuwa nasafiri natembea. Nimelala mageto 22 mwanangu kabla ya miaka 18.
My mama was an alcoholic.
Mama yangu alikuwa mlevi wa hatari.
My daddy had been in and out of jail.
Baba alikuwa anafungwa gerezani kila siku.
And he was working a simple job.
Na baba alikuwa anafanya kazi rahisi tu.
But he loved to watch boxing.
Lakini alikuwa anapenda kuangalia ngumi.
How many of you like boxing?
Alikuwa anaangalia kina Mandonga namna hii.
I like boxing so much to this day.
Mimi napenda ngumi mwanangu.
And my father watched boxing with me.
Baba alipenda kuangalia ngumi pamoja nami.
And every time we did, I watched my daddy as much as I watched the match.
Kila tulipoangalia ngumi, nilikuwa na wakati tunaicheki ngumi na babangu.
Watching a boxing match.
Tunacheki ngumi mwanangu.
My daddy is boxing.
Tunamcheki Mandonga nguvu kazi. Come on.
And we are sitting there.
Tumekaa hapo.
And then my daddy would say this.
Babangu anasema,
We're not going to watch this match.
baba ananiambia, we mtoto tuondoke tusiangalie hii.
Son, we are not going to see this.
We mtoto hatuangalii kitu tena.
It's a fixed fight.
Hii inaonekana hii imelipiwa, matokeo yametangulizwa hii.
The first time I heard the word fixed fight,
Niliposikia kwa mara ya kwanza matokeo yameandaliwa, sikuelewa maana yake.
I didn't know what it was. I asked Daddy, what is that?
Nikamwambia baba maana yake nini?
He said, let me tell you, son.
Baba akaniambia ngoja nikwambie.
They are betting money on the fighters.
Hawa jamaa wameshalipwa hela ili mshindi asitokee.
And sometimes they bribe one of the fighters.
Na wakati mwingine wamemnunua mchezaji mmoja, wamemlipa hela gizani
They pay him dirty money so that he doesn't fight to his capacity.
ili ya kwamba asipige ngumi kazi, maana ili ashindwe aonekane mshindwa,
So that he loses the match. And then those that have done those tricks, they are making a lot of money.
na wale waliofanya ule mchezo wapate hela nyingi.
That's a fixed fight.
Hiyo ndio maana yake matokeo yaliyoandaliwa.
Does everyone know what a fixed fight is now?
Nadhani sasa kila mmoja anaelewa maana yake nini.
I want to show you tonight.
Ngoja nikuonyeshe sasa.
I got a boxer right here.
Niko na Mandonga hapa.
All right? All of you are boxers.
Kila mmoja wenu ni mpiganaji hapa.
Can you wave at me?
Weka mikono miwili juu namna hii nikuone.
This life is a fight.
Naomba niwaambie maisha ni vita.
How many of you know life is a fight?
Wangapi mnajua maisha ni sawa na vita?
Even when you are a believer,
Hata kama wewe ni mwamini.
Paul calls it a good fight of faith.
Aha, Mtume Paulo anasema mashindano mazuri ya imani.
You have to keep believing in what Jesus has done.
Kwenye vita vizuri vya imani lazima uamini Yesu aliyoyatenda.
And every one of us has to step into the ring from time to time.
Oho, na kila mmoja wetu lazima aingie ulingoni kila bahari.
And we have to fight sickness.
Lazima upambane na magonjwa.
We have to fight depression.
Lazima upambane na msongo.
We have to fight the time when we have no job.
Lazima upambane ukiwa huna kazi.
We have to fight devils.
Lazima tumpige shetani.
But this is what happens when you are in the ring
Sasa ngoja uone ikiwa wewe uko ndani ya ulingo
with Jesus in your ring corner.
alafu na Yesu yuko kwenye ulingo wako mwanangu.
Give me Jesus, give me Jesus. Look at this, look at this.
Yesu njoo. Yesu njoo hapa bwana.
When I was a new believer, come quick, haraka, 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 haraka.
We Yesu wai bana, Yesu tembea haraka. Mwenzako alitembea juu ya maji ujue.
Yes, look at this. When I was a new believer,
Nilipokuwa mwamini mdogo mdogo, Yesu aliniambia,
Jesus said to me, when I died for you on the cross, when I spread out my arms
akaniambia nilikufa kwa ajili yako msalabani. Niliponyoosha mikono yangu juu, nilikufa kwa ajili yako msalabani.
and I died for you on the cross, I crushed the head of the devil.
Nilikanyaga kichwa cha shetani.
I won the victory.
Nilishinda vita.
I did everything for you.
Nilifanya yote kwa ajili yako.
I healed your sicknesses.
Niliponya magonjwa yako.
I saved your soul.
Niliokoa nafsi yako.
I broke the depression.
Nilivunja msongo.
I broke the suicide.
Niliondoa roho ya kujinyonga.
Jesus is the champion of the world.
Natangaza Yesu ndiye mshindi wa ulimwengu.
Jesus defeated the devil for each and every one of us.
Kelele! Yesu alimshinda shetani kwa kila mmoja wetu aliyeko hapa.
And when we invite Jesus in our ring corner, come here, come here, come here, come here, come here, Miriam, Miriam, come here.
Sasa tukimwalika Yesu tukimwalika Yesu, Miriam njoo haraka.
This is Miriam.
Huyu ni Miriam.
She has invited Jesus to stand with her in life.
Amemwalika Yesu ili asimame naye kwenye maisha yake.
She's holding hands with Jesus.
Ameshikana mkono na Yesu.
And now a demon has come into her life.
Sasa hilo ni pepo limekuja hilo.
A demon of sickness.
Hilo ni pepo la magonjwa.
A demon of cancer.
Angalia sura mbaya ya kansa hiyo.
And Miriam has to fight.
Sasa Miriam anapambana nalo.
And she is fighting this demon.
Na yeye ndio anapambana na hili pepo.
And sometimes she forgets the victory of Jesus.
Wakati mwingine anausahau ushindi wa Yesu.
But every time she looks to Jesus, her faith is restored.
Lakini kila akimtazama Yesu, nguvu zinarejeshwa.
And then she is reminded that her life is a fixed fight.
Anakumbushwa Maisha yake ni tayari vita ilishapiganwa, mechi ilishachezwa.
Did you hear me? Jesus paid with blood so that every devil you meet will be carried out on a stretcher.
Yesu alishalipa kwa damu, ili ya kwamba kila pepo utakaloonana nalo litabebwa kwenye machela, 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 machela.
Every devil you meet will have a broken nose bone.
Kila pepo litapigwa pua, mwanangu, itavunjika, lakini lazima ukutane na mapepo.
But you still have to meet the devils. But when you believe in Jesus and you look to Jesus, all of a sudden you feel I can't take this anymore.
Sasa ukimwamini Yesu, ukimtazama Yesu, utashangaa ghafla, unashangaa ghafla,
You are hanging on the rope
Umeegemea kwenye kamba, wanahesabu tatu,
and you don't know if you can do this.
umechoka, uelewe kama utapiga vita, yaani kansa imekuangusha chini kabisa,
Sometimes you are down on the ground and the referee counts over you.
alafu refa anapiga kipenga, 1, 2.
1, 2, and I'm telling you, when he comes to 8, you look to Jesus.
Hey, naomba nikwambie, iya, akifika 8 anamnyanyua Yesu, unamtazama Yesu, 8, 9, anainuka tena.
You are standing up again. 8 and 9, and he's up again. You will always be up.
Naomba nikwambie, siku zote utainuka tena.
Before they have counted you out, you will always be in the game if you believe in Jesus Christ.
Ninakutangazia utainuka tena. Natangaza utainuka tena kwa jina la Yesu aliye hai.
And then all of a sudden, after you have looked to Jesus, you say, Katika jina, Katika jina la Yesu.
Alafu ghafla ukishamtazama Yesu, jina, piga moja kwa jina la Yesu.
And the demon is out.
Pepo la kansa limeondoka.
The demon is defeated.
Kelele ziko wapi? Pepo limeanguka.
Carry this devil out.
Beba mapepo ya kansa haya, peleka kwenye machela pepo hilo, pepo la kansa hilo.
Carry this devil out. Take this devil out. Can you clap for Jesus?
Wanawake wapige vigelegele, wanaume wapige mayowe.
Clap for Jesus.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Another demon comes into your life.
Pepo jingine hilo, hilo ni pepo la msongo wa mawazo, linaendelea na mateso ya ndoa, shida ya ndoa hiyo.
Depression, marital issues. You don't know how to do it. But Miriam, she's looking to Jesus.
Miriam anamtazama Yesu, anamuomba Yesu, akiomba anakumbuka
She's praying to Jesus. And when she prays to Jesus, she remembers her life is a fixed fight.
vita yake ilishapiganwa, mechi ilishachezwa na Yesu.
Jesus has paid with blood. Jesus has paid so that every devil will lose.
Yesu alishalipa kila gharama.
Jesus has paid so that every devil will be defeated.
Natangaza Yesu alishalipa gharama yako, vita yote imeshinda.
And then she remembers.
Anakumbuka, anatamka,
And she says, Katika jina la Yesu.
kwa jina, piga pua.
Knockout.
Pua imekatika hiyo, piga knockout, piga knockout.
Knockout. It's always a knockout with Jesus.
Wapi kelele, kelele, kelele Bwana?
Everybody say, lift up your hands like this.
Kila mmoja aseme, weka mikono kama anayepambana ngumi mwanangu. Weka mkono namna hii.
Lift up your hands.
Weka mkono wako.
And now all of you say, Katika jina la Yesu.
Kila mmoja aseme sasa, katika jina la Yesu, afu piga
Katika jina la Yesu.
Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yep.
When you do, the miracle power is there.
Ukifanya hivyo miujiza inaachiliwa.
Hallelujah. When you do, everything is possible.
Haleluya! Unapofanya hivyo yote yanawezekana.
Everybody wave at me.
Weka mikono yako miwili juu kila mmoja.
Now this miracle ground is going to be just transformed in a few minutes.
Sasa huu uwanja unageuzwa kuwa uwanja wa miujiza sasa hivi.
Everybody stand up on their feet.
Kila aliyekaa asimame kwa miguu yake.
Everybody stand up.
Wewe uliyekaa kule juu kabisa simama juu.
Those that can stand up on their feet.
Niombe usimame kila mmoja juu.